إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. خطبة yetu ya leo بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته سبحانه، unwani yake itakuwa inasema makanatu shababi fil Islam, sehemu ya vijana katika Uislamu, daraja na manzila ya vijana katika Uislamu. Khutba hii ni khutba ambayo ilikuwa muhimu sana, na vijana ni taifa ambalo lilikuwa kubwa sana. Bila ya kuwepo vijana Uislamu usingelipata nguvu, na bila ya kuwepo vijana mambo mengi yasingelikwenda katika usawa wake, yasingelikaa katika nidhamu ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo vijana wana umuhimu mkubwa sana. Ashababu fil Islam, ujana katika Uislamu, laha qimatun, jambo hilo la ujana katika Uislamu lina thamani kubwa sana. Wa makanatuha, na vile vile jambo hilo lina nafasi yake fil islami, katika Uislamu, bal fil hayati al-insani umuman, bali katika maisha ya mwanadamu kiujumla. Ujana ni jambo ambalo lilikuwa muhimu sana, kwa maana ni jambo ambalo linalotakikana lizingatiwe jambo hilo. Kila kijana ambaye unamuona kwamba tayari amekwisha kufikia katika hali ya ujana, ikiwa wewe ni mzee wake, basi watakikana kwamba ulizingatie jambo hilo, umzingatie kijana wako, uhakikishe kwamba kijana wako anakaa katika njia ambayo ilikuwa ya sawa. Na ikiwa kwamba kijana huyo sio kwako wewe bali wa jirani yako, basi pia kwako wewe kuna nafasi ya kumwelekeza kijana huyo akae katika nidhamu ambayo ilikuwa ni nzuri. Inna shababa, hakika shababu, wale vijana wale, hum a'zamu tharwati fil ummati alislam, wao ndio pato ambalo lilikuwa kubwa sana katika umma wa Kiislamu. Ili ihesabike kwamba umma wa Kiislamu uwe katika pato lilokuwa kubwa, ili ihesabike umma wa Kiislamu kwamba uwe ni wenye kuendelea, lazima wakuwepo vijana. Fatharwatil umami, mapato ya nyumati tofauti tofauti, mapato ya mataifa tofauti tofauti, laisat fi dhahabi, hayapo katika dhahabu al-abyad wala dhahabi al-aswad, wala hayapo katika dhahabu nyeusi. Nini maana yake? Hayapo katika ile mionekano inaonekana kwamba labda kwa yale majengo ambayo yalikuwepo, labda kwa ule uchumi ambao uliokuwepo, labda kwa ile hali ya nchi ambayo ilikuwepo. Ikiwa katika nchi hiyo wamekosekana vijana, hata ukiona kuna majengo makubwa makubwa katika nchi hiyo au katika taifa hilo, fahamu kwamba vijana ndio ambao waliotumika katika kuyainua majengo hayo. Hata ukiona katika nchi hiyo kwamba kuna hali ambayo Ni nzuri, inahesabika kwamba nchi hiyo, taifa hilo limeendelea, ni vijana ambao waliokuwa wametumika katika jambo hilo. Kwa hiyo tufahamu kwamba vijana ndiyo pato ambalo lilokuwa kubwa sana katika kila sehemu ambayo yupo kijana. Fahamu kwamba kijana ana umuhimu ambao uliokuwa ni mkubwa sana. Wa innama fil insani, pato ambalo lilokuwa la kweli halipo katika dhahabu iliyokuwa nyeupe wala katika dhahabu iliyokuwa nyeusi, bali pato la kweli lipo kwa mwanadamu. Fahuwa aghla min kulli shay'in, huyo mwanadamu huyo yeye ndiyo ghali katika hali zote. Ikiwa kwamba kuna hali inahesabika kwamba ni ghali, basi ghali zaidi ni mwanadamu. Wama a'dhamu ma yakunu al-insanu fi halati shababi, na hali ambayo iliyokuwa ni kubwa zaidi, tukufu zaidi mwanadamu ambayo alikuwa ameruzukiwa ni katika ile hali ya ujana. Lianna halata shababi, kwa sababu hali ya ujana hiya marhalati alquwwati wal atai, ndiyo kituo ambacho cha mtu kuhesabika kuwa na nguvu, na ndiyo kituo ambacho cha mtu kutumia juhudi yake ya hali ya juu, na ndiyo kituo ambacho cha kuleta maendeleo, cha kufanya jambo ambalo lilokuwa dhaifu likawa jambo hilo lina nguvu, likawa jambo hilo ni lenye kuendelea kwa kule kuwepo vijana katika sehemu hiyo, wakalihuisha jambo hilo. Ikiwa kama ni dola, basi ikiwepo vijana ambao wao ndio wanatumika katika dola hiyo, dola hiyo itakuwa ni yenye kunyanyuka. Ikiwa katika nyumba kuna vijana, basi nyumba hiyo itakuwa ni yenye kuimarika. Hata katika nyumba za Allah jalla jalaluhu, katika misikiti, ikiwa wapo vijana ambao walikuwa imara, wamesimama kwa vile ambavyo Mtume wa Allah alivyokuwa amewaelekeza, fahamu msikiti huo utakuwa ni wenye kutoa natija, natija ambayo iliyokuwa kubwa sana, faida ambayo iliyokuwa kubwa sana, kwa sababu vijana kwa wao kuna nguvu, kwa sababu vijana kwa wao kuna maarifa, kwa sababu vijana kwa wao kuna kila ambacho kilichokuwa kinatakikana kipatikane. Vijana kwa wao na jambo hilo linapatikana. Haina maana kwamba wazee hawana maarifa, wazee wana maarifa makubwa sana, lakini Uislamu umeupa ihtimamu sana, na ile ihtimamu yake kubwa sana umeelekeza ihtimamu yake, umeelekeza Uislamu katika kuwazingatia vijana na ashababu. Huu ujana huu quwwatun, ni nguvu ambayo inapatikana baina dhaafaini, baina ya vitu viwili ambavyo vilikuwa dhaifu, baina ya hali mbili ambazo zilikuwa dhaifu. Dhaifu tufulatin, udhaifu ambao mtu anakuwa anatoka nao wa utoto. Mtoto kijana anapokuwa bado hajawa katika hali ya ujana, anakuwa ni dhaifu kwa kule kuwa yeye ni mtoto. Baada ya kushakuwa mtoto, anakuja katika hali ya ujana. Hapo kwenye hali ya ujana ndipo ambapo sisi tunapopakusudia, lakini akitoka katika hali ya ujana sasa anaingia dhaifu sheikhuha, katika ule udhaifu wa utu uzima. Sasa mali yake mwanadamu pale ambapo alipokuwa ameruzukiwa, pale ambapo alipokuwa amepewa, thamani yake ipo katika ujana wake ambao Allah jalla jalaluhu aliyokuwa amempa. Wa Qur'anul Karim ashara ila dhalika, na Qur'anul Karim imeashiria kwamba huyu mwanadamu anapitia katika hali tatu: anapitia katika udhaifu, kisha anapitia katika hali ya nguvu ya ujana, kisha anarudi tena katika hali ya udhaifu. Allah anasema Allahu alladhi, Allah ndiyo Mola ambaye khalaqakum min dha'fin, yeye ndiyo ambaye Allah jalla jalaluhu aliyekuumbeni nyinyi viumbe kutokana na udhaifu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan, kisha Allah akakujalieni nyinyi baada ya kutoeni katika udhaifu, akakupeni nguvu, akakupeni hali ya ujana, akakupeni hali ambayo ilikuwa ya thamani mno, nao ni ule ujana. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhaifa dha'fan wa shayba, kisha Allah akajalia baada ya kukupeni nguvu akakurejesheni tena katika udhaifu na kuenda katika hali ya utu uzima. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe anna nabia, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam harasa ala inayati Shababi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya pupa na akatilia bidii na akatilia umuhimu katika jambo la kushughulikia huu ujana, katika hali ya kuwashughulikia vijana, kuhakikisha kwamba vijana wanaelekea katika njia ya sawa, kuhakikisha vijana wanakaa katika njia ambayo ilikuwa ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa i'dadihim i'dadan jayyida. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametilia umuhimu, akafanya pupa, akawa ni mwenye kuwaelekeza wale watu ambao walikuwa wameruzukiwa watoto, walikuwa wameruzukiwa vijana, akawapa umuhimu na akawaambia kwamba wafanye maandalizi ya kuandaa hao vijana katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, katika maandalizi ambayo yalikuwa ni mazuri, ili wao baadaye ndio wawe waje kuwa wasimamizi wa dini ya Uislamu, ili wao ndio wawe waje kusimamia yale ambayo yalikuwa mbele yao wanatakikana wayasimamie wao. Basi Allah subhanahu wa ta'ala amempa maagizo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume yeye akawahimiza wale ambao walikuwa wapo katika usimamizi wa hao vijana kwamba watilie umuhimu mkubwa sana kwa vijana na waandae hao vijana wawe katika maandalizi ambayo yalikuwa mazuri sana. Wakama bayana, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyobainisha makanata shabi, ile nafasi ya kijana almultazimu bitaati llahi, kijana ambaye alikuwa ameshikamana na jambo la kumtii Allah jalla jalaluhu wal ibadati lahu, na kijana ambaye alikuwa ameshikamana na ibada za kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema katika hadithi ambayo aliwataja watu saba, akasema sab'atun yudhilluhum Allahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhillu, watu saba Allah atawafunika siku ya kiyama katika kivuli chake, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake. Mtume akawataja watu hao saba, baada ya kumtaja imamu na adil, imamu ambaye alikuwa mwadilifu, baada ya kumtaja huyo tu Mtume akasema washabun nashaa fi ibadati llahi, na kijana ambaye aliyekulia katika jambo la kumwabudia Allah jalla jalaluhu, huyu naye atapata kivuli siku ya kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Kijana amehusishwa katika kupata kivuli cha Allah siku ya kiyama. Hasa nabiyu ashaba bidhikri, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemhusisha kijana katika kumtaja katika wale ambao watakaopata kivuli siku ya kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Mtume akamhusisha kijana? Lianna liibadata, tufahamu kwa sababu ibada fi shababi, katika hali ya ujana, katika hali ya mtu kuwa na nguvu, katika hali ambayo mtu amejaa na matamanio, katika hali ambayo mtu ana shawa nyingi sana. Lianna shababa, kwa sababu anasema lianna liibadata, kwa sababu ibada fi shababi, katika hali ya ujana, ashaddun wa asabu, jambo hilo ni jambo ambalo lilokuwa ashaddun wa ashaddun wa asabu, ni jambo ambalo lilokuwa gumu, ni jambo ambalo lilokuwa zito, ni jambo ambalo lililokuwa ugumu wake ni mkubwa sana. Limadha, kwa nini? Likathrati dawai lilmaasiyati, kwa sababu ya ule wingi wa vitio ambavyo vinavyomuita kijana katika maasi. Leo utakuta baadhi ya vijana wanaitwa katika jambo la kumwasi Allah kwa kushiriki katika ngoma. Leo utakuta kuna vitio vinawaita vijana katika kushiriki katika uzinifu. Leo utakuta vijana ima wa kike ima wa kiume, utakuta kwamba wanaitwa katika vitio vya kutembea uchi na huku wakifanyiwa mashindano ya kutembea uchi. Leo utakuta kuna vitio ambavyo vinawaita vijana kuingia katika ushirikina. Leo utakuta kuna vitio vinawaita vijana katika jambo la kuharibu akili zao kwa kunywa ulevi, katika jambo la kuharibu akili zao kwa kuvuta bangi, katika jambo la kuharibu akili zao kwa kulewa, kwa kufanya haya na yale. Hatimaye akili zao zinakuwa ni zenye kuharibika vijana. Alimradi alhasil kwamba kuna vitio vingi ambavyo vinavyoita katika hali ya ujana vya kumtoa ujana, vya kumtoa kijana katika ule usawa wake na kumpeleka katika hali ambayo Iliyokuwa haitakikani Kiislamu kijana awe pale. Wa ghalabati shahawati, na vile vile Mtume amemhusisha kijana kwamba yeye atapata kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hatowapa kivuli isipokuwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa kivuli katika siku hiyo. Yaumun asibu, siku ambayo iliyokuwa ni ngumu. Yaumun, siku hiyo, fihi kathiru alawali, ndani yake kutakuwa kuna vitisho vingi sana. Ndani ya siku hiyo kuna vitisho vingi sana. Tadnu fihi shamsu min ruusi alibadi, katika siku hiyo ya Kiyama kwamba jua litakuwa lenye kukurubia mpaka katika vichwa vya waja. Wayashtaddu alaihim haruha, kadhalika vile vile joto lake jua hilo litakuwa ni kubwa sana hiyo siku ya Kiyama. Kila mmoja atahitajia kivuli. Basharana nabiyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubashiria sisi, akatupa bishara njema, bi anna lillahi ibadan sayudhilluhum fi dhillihi fi hadha al-yawm alladhi la dhilla siwa dhillihi. Mtume wa Allah ametupa bishara kwamba Allah ana waja ambao atawafunika kwa kivuli siku hiyo, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum ashabun nashaa fi ibadati llah, na miongoni mwa hao ni huyu kijana ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemhusisha katika jambo la kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha lazama shabu alibadata, kijana atakapolazimiana na ibada, hina idhin, wakati huo, dalla dhalika ala shiddati taqwahu, inajulisha wakati huo kwamba huyu kijana ana uchaji ambao uliokuwa ni mkubwa sana, kwa sababu katika hali ya ujana mtu akapatikana yeye amelazimiana na jambo la kumcha Allah, yeye akalazimiana na jambo la kutekeleza amri za Allah jalla jalaluhu, akawa ni mtiifu kwa Allah, akawa mtiifu kijana huyo kwa wazazi wake, akawa si mwenye kumtolea ndaro baba yake, akawa si mwenye kumtolea ndaro mama yake, akiamrishwa na baba yake, akiamrishwa na mama yake, yeye anakuwa ni mwenye kutekeleza, yeye anakuwa ni mwenye kutii, na mkubwa wake anakuwa ni mwenye kumheshimu, na mdogo wake anakuwa ni mwenye kumwonea huruma. Akipatikana kijana huyo akawa amekulia katika makuzo hayo na akawa anaendelea katika hali hiyo, tegemea kijana huyo atakuja kusimamia Uislamu vizuri. Tegemea kijana huyo atakuja kusimamia nyumba ambayo yeye ameachiliwa na wazazi wake, ataisimamia katika hali iliyokuwa nzuri. Kadhalika kijana huyo akiwekwa pahala popote pale, ima katika kazi, basi kazi hiyo atakuwa ni mwenye kuifanya kiufanisi zaidi, atakuwa ni mwenye kuifanya vizuri. Kadhalika kijana huyo akiwekwa katika sehemu, yeye achunge mali katika sehemu ile, atakuwa ni mchungaji mzuri. Kwa nini? Li'annahu nashaa fi ibadati llah, kwa sababu yeye kijana huyo amekulia katika makuzo ya kumwabudia Allah jalla jalaluhu. Na yoyote yule ambaye mwenye kukua katika makuzo ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, huyu siku zote ndani ya moyo wake kunajengeka hofu, hofu ya hali ya juu ya kumtambua nani ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mbele yake pakiwa kuna mali, labda hakuna mtu, yuko peke yake, anaweza akachukua mali na watu wasimuone, lakini anajua mlango wa Allah haufungiki, anakuwa ni mwenye kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ikiwa kwamba vimekuja vishawishi vya wanawake vinataka kumshawishi na yeye ni kijana wa kiume, basi anauchunga mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Au ikiwa yeye ni kijana wa kike amekuja kurubuniwa, amekuja kushawishiwa na vijana wa kiume na watu wanaume ili aingie katika uovu wa zinaa, na yeye amekulia katika ibada za kumwabudia Allah, anakuwa si mwenye kurubunika katika upande huo, alimradi kwamba yeye katika hali zake zote kijana huyo anakuwa ni mwenye kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Fantabihu, basi enyi ambao mliokuwa mna vijana, zindukeni katika vijana wenu, hakikisheni vijana wenu wanakuwa ni wenye kutekeleza swala tano, hakikisheni vijana wenu ni wenye kuisoma dini yao, hakikisheni vijana wenu wanajipamba na tabia zilizokuwa nzuri, hakikisheni vijana wenu ile Hima yenu kubwa sana mnawaelekeza katika kufahamu dini yao zaidi kuliko kufahamu dunia yao zaidi. Leo katika jamii yetu wengi wa wazee, wengi wa wale ambao waliokuwa wameruzukiwa vijana wanaelekeza zaidi katika dunia. Haangalii mzazi kwamba huyu kijana wangu huku na huko umwelekeza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anachukia, siko kwa sawa, lakini yeye anachoangalia mzazi ni kupata maisha tu, ni kupata hela tu, ni kupata matumizi tu, bila ya kuchunga kwamba huyu kijana wangu huku nakomwelekeza au hii kazi anaifanya au hili jambo ambalo anajishughulisha nalo ni jambo ambalo lisilofaa. Fantabihu, zindukeni enyi wazazi, hakikisheni kwamba nyinyi mmepewa neema kubwa sana ya kuruzukiwa watoto, na hawa watoto ni vijana ambao wanatakikana walelewe katika maisha ya Kiislamu ili baadaye wao wawe ni katika wasimamizi ambao walikuwa bora wa Uislamu. Na ukiwa utamlea mtoto akawa anafanya kazi iliyokuwa nzuri ya Uislamu katika hali ya ujana wake, na wewe mzazi uko hai, wewe unaandikiwa thawabu, thawabu ambazo zilikuwa kubwa. Au ukiwa umekufa, basi wewe daraja yako ya pepo itakuwa ni kubwa sana kwa kule kumlea mtoto wako, na akawa anafanya bidii mpaka katika ujana wake, akawa yeye ni mwenye kumtii Allah, akawa yeye ni mwenye kutekeleza amri za Allah na ni mwenye kuacha makatazo ya Allah jalla jalaluhu. Basi fahamu kwamba wewe daraja yako itakuwa ni kubwa. Sasa kwa nini wewe mzazi unamwelekeza kijana wako katika sehemu ya kumwasi Allah? Sasa kwa nini wewe mzazi unamwelekeza kijana wako katika jambo la kumshirikisha Allah? Sasa kwa nini wewe mzazi unamwelekeza kijana wako katika kuielekea zaidi dunia na akaacha kuielekea akhira? Na kwa nini wewe mzazi ikawa kijana wako Allah amempa hidaya, Allah amempa mwongozo, akatambua dini, akaifahamu dini, na akakujia wewe mzazi wake akakwambia, baba yangu, mama yangu, mimi nataka munisomeshe dini, kuna nafasi imetokezea, munipeleke nikasome dini, niitambue dini ya Allah jalla jalaluhu. Maneno ya mzazi yanakuwa ni mabaya sana. Maneno ya mzazi utafikiria anayosema kumwambia mwanawe, utafikiria yeye sio Muislamu. Anamwambia sasa hiyo dini ndiyo itakayokulisha, au hiyo dini ndiyo ambayo itakayokuendeshea maisha yako. Mwanangu, mimi sitaki usome dini sasa hivi, nataka wewe usome sekula peke yake, usijishughulishe na dini mpaka utakapofikia umri wa utu uzima, wewe ndiyo utakaokuja kusoma dini. Haya ni maneno gani ambayo wewe mzazi wayaelekeza kwa kijana wako? Ni maneno ya kujenga haya? Ni maneno ambayo wewe unamjenga kijana wako, au ni maneno ambayo unambomoa kijana wako na kumfanya kijana huyu baadaye eje uchukie Uislamu na kuchukua fikra kwamba kumbe Uislamu watu wanaosoma katika hali ya utu uzima? Fantabihu, zindukeni enyi wazazi, kuweni makini enyi wazazi. Nyinyi mmeletwa duniani hapa na mmeruzukiwa watoto, mnatakikana watoto hao mwalee katika mafundisho ya dini, mwaelekeze katika dini. Ukimwona mwanao ameelekea katika dini, mshukuru Allah jalla jalaluhu, sema kwamba alhamdulillah, Allah amenisaidia kumuongoza kijana wangu katika kuelekea katika dini ya Allah. Na ukimuona kijana wako anaelekea kuliko kwa siko, basi mtoe sehemu ile ambayo anaelekea, hata ikiwa kule anakoelekea anapata pesa zilizokuwa nyingi sana, lakini wewe mzazi wajua kwamba kule siko, hakikisha kwamba unamtoa. Tumia juhudi yako kubwa ya kumtoa kule, na watumie watu ambao watakaokusaidia kumtoa katika mazingira yale na kumleta katika usawa. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tuelewe enyi ndugu zangu Waislamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakumtuma mtume yeyote yule isipokuwa mtume huyo alikuwa ni kijana, kama Abdullah ibn Abbas alivyosema, ma ba'atha Allahu nabiyan illa kana shaban. Allah subhanahu wa ta'ala hajamtuma mtume yeyote yule isipokuwa mtume huyo alikuwa ni kijana. Wama utiya alilmu alim illa wa huwa shabun, wala hajapewa elimu yule mwenye elimu isipokuwa kwamba alikuwa elimu na yeye akiwa ni kijana.
Haina maana kwamba labda wazee wao wakisoma hawapati elimu, watapata elimu, lakini katika hali yako ya uzee, kusoma kwako katika hali ya uzee na kusoma kwako katika hali ya ujana, lau kwamba wewe ungelisoma tangu utotoni kwako, ukawa umeshikamana na dini yako, ukawa unasoma dini yako, ukawa unajua amri za Allah ni zipi na makatazo ya Allah ni yapi, kuna tofauti kubwa baina ya kusoma kwako katika utoto na kusoma kwako katika utu uzima. Kwa hiyo kijana akisoma kweli kweli, basi mambo mengi anakuwa anadhibiti, kwa sababu fahamu yake inakuwa ni nzuri, hifadhi yake inakuwa ni nzuri. Lakini mzee kusoma kwake kunakuwa mambo mengi hawezi akadhibiti, mengi yanakuwa ni yenye kumpita, na vile vile hifadhi yake inakuwa tayari imechoka, kwa sababu imekutana na hali nyingi sana katika hali ya ujana wake, na vitu vingi vinakuwa ni vyenye kumpita. Lakini kijana akiwa ni mwenye kusoma katika hali hiyo, anakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala akawapeleka mitume yake ikawa katika hali ya ujana, kwa sababu ujana mtu anakuwa na nguvu, kwa sababu ujana mtu anakuwa na maarifa, kwa sababu ujana kuna hali tofauti tofauti zinakuwa zinamsaidia yeye katika ile hali yake ya kuwa yeye ni kijana, tofauti na akiwa ni mtu mzima. Wa minal maalumi, na katika jambo vile vile lenye kujulikana, anna ansara nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika wale ambao waliokuwa wamemnusuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu shababan, wao walikuwa ni vijana, walikuwa ni vijana wabichi. Takharraju min indihi, wao walisoma kwa mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakafikia pahala wakawa na elimu ambayo ilikuwa ni kubwa sana, na vijana ndio ambao walikuwa wanakwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma dini. Haina maana kwamba wazee walikuwa hawendi, lakini vijana ukisoma historia ndio wengi, ile average yao ni kubwa sana, ambao walikuwa wanakwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kujifundisha dini yao, kama hadithi ile ambayo anasimulia Abu Sulaiman Malik ibn Huwairith radhiyallahu anhu, anasema ataina Rasulullah, sisi tulimwendea mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa nahnu shababatun, na sisi tulikuwa ni vijana wabichi, mutaqaribuna, tena umri wetu unakurubiana baina 30 na baina 20 na, kwa maana tuko vijana wabichi sana. Aqanna indahu 20 lailatan, sisi tulikaa mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa siku 20, tukawa tunasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa kana Rasulullah, Malik ibn Huwairith wakati anaelezea hayo anasema alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam rahiman rafiqa, alikuwa ni mwenye huruma sana, alikuwa ni mpole sana mtume sallallahu alayhi wasallam. Dhanna, wakati tulipokaa sisi ni vijana, tulipokaa kwa mtume kwa muda wa siku 20, mtume sallallahu alaihi wasallam akadhania anna qad ishtaqna ahlana, kwamba sisi tumeshtakia, kwamba sisi sasa tuna hamu ya kukutana na watu wetu nyumbani. Fasalana, mtume akatuuliza, amman tarakna min ahlina, kutokana na nani ambao sisi tuliowaacha nyumbani. Fa akhbarnahu, tukampa habari kwamba sisi nyumbani tumeacha kadha wa kadha, tumewacha watu hawa na hawa, tumekuja kwako wewe mtume kusoma dini ya Allah. Baada ya kuambiwa hivyo mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam qala lahum, akasema kuambia wao, irji'u ila ahlikum, tayari nyinyi vijana mmekwisha kusoma kwa kiwango fulani, hizi siku ambazo mlizokaa kwangu mimi mkasoma dini yenu panatosha kwa sasa hivi. Irji'u ila ahlikum, rejeeni kwa watu wenu, wa aqimu fikum, na kaeni nao hao watu wenu, waallimuhum, na wafundisheni yale ambayo mliokuja kujifundisha kwangu mimi. Mtume ndiyo ambaye anawaambia maneno hayo, wamuruhum, na waamrisheni yaliokuwa ya kheri, na wakatazeni yale ambayo yaliokuwa ya shari. Wasallu salata kadha fi hini kadha, wasallu salata kadha fi hini kadha. Mtume akaendelea kuwahusia vijana akawaambia, na swalini swala kadha katika wakati kadha, swalini swala kadha katika wakati kadha. Akawatajia zile nyakati za swala, kila swala na wakati wake, akawa ni mwenye kuwatajia ule wakati wa swala. Baadaye akawaambia, idha hadarati salatu, itakapohudhuria swala, fala Yuadhinu lakum ahadukum, basi na adhini mmoja wenu, waliyaummakum akbarukum, na akuongozeni yule ambaye mkubwa wenu kitaaluma, yule ambaye alikuwa amehifadhi zaidi kitabu cha Allah, yule ambaye alikuwa amefahamu zaidi mwenendo wa Mtume. Wa fi riwayati al-Bukhari, sallu kama raaitumuni usalli. Katika riwaya ya Imam Bukhari kumekuja ziada, akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wale vijana, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama ambavyo mlivyokuwa mmekaa na mimi hapa kwa muda wa misiku 20, basi swalini kama ambavyo mlivyokuwa nikiswali mimi. Wale vijana wakaondoka wakaenda kueneza ile dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume vile vile hakubali akikaa na kijana yote isipokuwa lazima ampe taaluma. Siku moja Mtume alikaa na kijana Umar ibn Abi Salama, alikaa naye akawa anakula naye, akamuona kwamba kijana yule anakula ovyo ovyo, akamwambia ya ghulami, ewe kijana, samillaha, mtaje Allah wakati wa kula kwako, wa kul biyaminika, na kula kwa kutumia mkono wako, wa kul mimma yalika, na kula katika sehemu yako ya mbele, kula katika utaratibu huo, fanya utaratibu huo. Yule kijana akaondoka na mafundisho ambayo yalikuwa ni makubwa sana mbele ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Mtume alikuwa na Abdullah ibn Abbas, akamwambia ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, wewe kijana, mimi nataka kukufundisha maneno, ya hifadhi maneno haya. Akamwambia ihfadhillah, nakwambia wewe kijana, muhifadhi Allah katika hali zako za dhahiri, katika hali zako za siri, katika hali zako zote, kuwa wewe kijana ni mwenye kumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Yahfadhuka, na yeye Allah atakuwa ni mwenye kukuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahaka, muhifadhi Allah utamkuta mbele yako. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hakubali Mtume anapokaa na vijana isipokuwa vijana hao akiwapa taaluma kwanza za kumtambua Mola wao subhanahu wa ta'ala. Je, sisi katika jamii yetu leo, katika mazingira yetu tunayo hali hiyo kwamba tunaweza kukaa na vijana, akesha vijana hao tukawaelimisha mambo ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, au kwamba sisi ndiyo chanzo cha kuelekeza vijana katika maasi, ndiyo chanzo cha kutiribua yale matamanio yao yaelekee pahala pabaya? Hebu tujiulizeni kwamba sisi ni kweli vijana tunaelekeza kama vile ambavyo alivyoelekeza Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kuwaelekeza katika mafundisho yaliyokuwa sahihi, au leo kijana wako ukimuona kwamba anafanya mambo ya maasi, wewe ndio wamsifu, wewe ndio wamfurahia, wewe ndiye ambaye uliokuwa kwamba unafarajika kumuona kijana wako. Ima wewe ni mzazi, umesikia kijana wako wa kike amekaa katika kinu, amesimama katika kinu, akesha, panapigwa ngoma, yeye akawa anacheza na watu wakawa wanamshangilia, au yeye amekaa katika steji akawa anacheza na watu wakawa wanamshangilia, tena amevaa uchi kijana huyo, wewe ukasema ah, kijana wangu mimi bana, tena pamoja na kufanya maasi, wewe ukasema alhamdulillah, kijana wangu sasa hivi amejenga nyumba moja, amejenga nyumba nyingine, amekuwa na gari, amekuwa na hichi. Kwa amali gani ambayo kijana huyo anafanya? Kwa kucheza ngoma, kwa kukaa mbele ya wanaume uchi, kwa kutembea uchi, ndio wewe unaona kwamba ni amali ya sawa hiyo? Wewe ni mzazi wa sampuli gani yani unafurahia kijana wako kuwa katika mazingira hayo? Na wengineo wao, wazazi wengine wao wanaona kwamba kijana akiwa anavuta bangi, kijana akiwa anafanya mambo ya wizi, kijana akiwa anafanya mambo haya na yale ya kuwapora watu mali zao, anasema mimi kweli ninaye mwanamume wa kweli bana. Na huko anaambia watoto wake, nyinyi mmekaa tu hapa zebezebe, hebu mwangalieni mwenzenu yule, yule ndio kidume cha kweli. Wewe ni mzazi wa sampuli gani? Haya ndio naona kwamba mambo ya sawa kwa kijana wako kuyafanya, mambo ambayo yalikuwa maovu, mambo ambayo yalikuwa maasi. Hebu wewe mzazi, rejea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, fattaqillaha, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa makini kwa kijana wako yoyote yule ambaye Allah aliyokuwa amekuruzuku. Na ukisoma Uislamu, enyi ndugu zangu Waislamu, hata katika hizo zama ambazo kabla kuja mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, isome kaumu ya Musa. Allah anatuambiaje katika kuhusiana na kaumu ya Musa? Fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumihi, hawakumwamini Musa isipokuwa Ni vijana katika watu wake, ala khawfin min Firaun, juu ya hofu ile ambayo ilikuwa ipo iliyotokana na Firauni, wa malaihim, na lile jopo lake Firauni, ayaftinahum, kuwafanyia fitna. Firauni yeye ametangaza kwamba anaua kila ambaye aliyokuwa atazaliwa mtoto wa kiume, kadhalika akawa anatesa kila ambaye atakayeacha ule utaratibu ambao alikuwa ameweka yeye. Yeye akasema kwamba atamtesa na atamuua na atakata mguu wa kulia, mkono wa kushoto, kwa maana taadhibu, adhabu iliyokuwa kubwa sana. Lakini vijana wao pamoja na hofu yote hiyo ambayo waliokuwa wametishwa na Firauni, wao walimwamini Musa kwa yale ambayo alotumwa nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maulama wanasema ai shababu bani Israil, hawa ambao Allah anawaeleza hapa, fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumihi, hawakumwamini Musa isipokuwa ni vijana katika watu wake. Wanasema shababun min bani Israil sabaru ala khawfin, hawa ni vijana wa bani Israil walisubiri juu ya hofu ambayo ilikuwa imeingizwa na Firauni, lima thabata fi qulubihim min al-iman, kwa kule kuthibiti ndani ya nyoyo zao ile imani ambayo ilikuwa ya kweli. Kwa hiyo enyi wazazi, enyi wasimamizi wa vijana, waleeni vijana wenu katika imani ambayo ilikuwa ya sawa, katika imani ambayo ilikuwa ya kweli, ili wao waweze kutetea Uislamu, ili wao waweze kusimamia Uislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi vijana tuwe madhubuti, tuwe imara katika usawa ambao Allah anauridhia. Kadhalika wazazi wetu tunawaombea kwamba wao wawe imara katika kutuongoza katika zile hali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazoziridhia. Ukimuona mzazi kwamba yeye anamuongoza kijana wake katika maasi haya na yale, fahamu unapata ishara ya kwamba huko anakotokea mzazi huyo kwamba haya maasi yeye alikuwa yumo, na huko anamwambia mwanawe, mimi katika ujana wangu bana sikuwa hivi. Kwani unafikiria katika ujana wangu atapita mwanamke tu hivi nimuone? Au kama yeye ni mwanamke anasema katika ujana wangu unafikiria atapita tu mwanamume hivi hivi bure bure? Mimi nilikuwa ni kijana madhubuti bana, nilikuwa kadha, nilikuwa hivi, nilikuwa vile. Tena hapo yataja maovu yake mengi tofauti tofauti. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe wazazi wetu ambao walikuwa katika hali hiyo, na awatoe katika hali hiyo, awaweke katika usawa. Kadhalika na vijana vile vile, Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika kuthibiti katika dini yetu mpaka siku ya kufa kwake Allah jalla jalaluhu. Allahumma kun lana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warfa'na wala tadana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma amin amin amin. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah wa aqimis salat.